Yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao kila mmoja anakwenda kusikia majira haya. Ninakualika Roho Mtakatifu uhusike na kila mmoja anapokwenda kusikia, na umjalie neema yako na nguvu yako ikamsaidie na kumvusha katika kila eneo la maisha yake, na ukawe mtetezi wa kila hatua iliyoko mbele yake. Ni kwa utukufu wa damu ya Yesu na mweka wakfu mikononi mwako sasa, katika jina la Yesu, amen. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka apewe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, kumbuka mipango juu ya mipango. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza nuru kote kote, ikamwangaza nuru kutoka mbinguni kote kote, ghafla ikamwangaza nuru kote kote kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikisema, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, u nani wewe Bwana? Akasema, ndiye mimi Yesu unayeniuzi. Lakini simama uinuke, simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Bible inaongea kwa habari ya mtu anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni muuaji na alipanga kwenda kuwakamata watu wa Mungu awaue. Alipanga kwenda kuharibu mipango ya watoto wa Mungu. Wakati amepanga hiyo mipango yake, anakwenda sasa akaitekeleze mipango yake iliyo mibaya. Mungu kupitia Kristo Yesu akauona mpango wake, akakutana naye akiwa njiani. Kumbuka ninaongea kwa habari ya mipango juu ya mipango. Mpango wote uliopangwa ulio mbaya kwenye maisha yako mwaka huu 2024 hautafanikiwa. Waliopanga ushirikina, waliopanga uwaji, waliopanga uchawi, waliopanga kuharibu ndoa yako, kuharibu biashara yako hawatafanikiwa. Waliopangwa uloge, waliopangwa kazi yako isiendelee, waliopanga biashara yako isiendelee hawatafanikiwa, kwa sababu Yesu Kristo atakwenda kukutana nao kule ambako wao wanaelekea. Kuna mpango mzuri umepangwa kupitia Kristo Yesu akwenda kukutana nao. Bible inasema Sauli akizidi kutisha, haijalishi hao maadui, hao watesi wanatisha na wana uwezo kiasi gani, lakini nakwambia katika mipango yao Mungu amepanga mipango kinyume nao. Sauli akizidi kutisha, akataka barua kwa kuhani mkuu, akachukua barua akaenda ili awafanyie mabaya watu ambao wanamwabudu Mungu, watu ambao hawategemei uchawi, watu ambao hawategemei uganga, watu ambao hawategemei ushirikina. Amepanga kwenda kuwaharibia. Wakati akiwa njiani anaenda, Bible inasema akiwa njiani akakutana na nuru ikamwangaza kote kote, akaanguka chini. Alipoanguka chini akiwa na ile mpango wake ambao anakwenda kufanya ubaya kwa watoto wa Mungu, akasikia sauti ikamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Kumbe yeyote anayepanga mpango mbaya kwenye maisha yako hakuudhi wewe tu, hakuumizi wewe tu, anamuudhi hata Mungu. Kwa hiyo kila mpango mbaya uliopangwa kwa siri kwenye maisha yako ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo kila aliyepanga kwa ubaya kwenye maisha yako ili mambo yako yaharibike, natangaza siku ya leo hatafanikiwa, bali yeye ndio ataharibikiwa. Huyu aliyepanga kwenda kuwakamata watoto wa Mungu alikamatwa yeye tena kabla hajawafikia wale watoto wa Mungu. Nataka nikuhakikishie, yeyote aliyepanga ubaya kwenye maisha yako kabla hajakufikia, mpango wake utakuwa umeharibika. Yeyote aliyepanga mauaji kwenye maisha yako kabla hajakufikia, mauaji yatakuwa yamegeuka, yamerudi kwake. Kila mpango mbaya uliokusudiwa kwenye maisha yako hautafanikiwa. Kila mpango mbaya uliokusudiwa kwenye maisha yako hautafanikiwa. Na mimi niko hapa leo kutangaza Sikiliza, Biblia inasema imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo. Beba hili ninalokueleza na uliamini na utembee kwa ujasiri na mipango yako, na hakuna ambacho kitashindikana. Mungu atakwenda kufanya mageuzi makubwa juu ya kila ubaya uliopangwa kwenye maisha yako. Mungu atakwenda kufanya mageuzi makubwa juu ya kila mauaji yaliyopangwa. Wengine wamepanga usivuke huu mwaka tena ulipoanza, kwa njia kushambulia, kwa njia ya magonjwa, kwa njia mabaya, kwa njia kukuletea watu wabaya wa kudhuru. Nataka nikwambie mipango yoyote iliyopangwa kwa siri juu yako iliyo mibaya haitafanikiwa, bali yule aliyepanga ubaya, ubaya utamrudia yeye, na yule aliyepanga kuua atakufa yeye. Na chochote kilichokusudiwa kuuawa kwenye maisha yako, iwe biashara yako amepanga ife, haitakufa. Iwe ndoa yako amepanga ife, haitakufa. Iwe kazi yako amepanga ife, haitakufa. Iwe mahusiano yako amepanga yafe, hayatakufa. Kwa kuwa wengine wanakuwa na malengo mazuri juu ya uchumba wao au juu ya malengo yao mpaka ndoa, lakini adui anapanga yale mahusiano yafe, yasifanikiwe. Safari hii mambo yamebadilika. Mipango juu ya mipango. Aliyepanga ubaya atakufa yeye. Nirudi kule kwenye kitabu cha Esther, nini kilitokea? Ukisoma ile sura ya 6, Biblia inasema yule aliyepanga kuua alikufa yeye. Mti ule ule aliyepanga amtundike Mordekai ndio alitundikwa yeye Haman. Kwa hiyo aliyepanga kuua kwenye maisha yako, yeye ndiye atakayekufa. Aliyepanga kuharibu kwenye maisha yako, yeye ndiye atakayeharibiwa. Chochote kilichopangwa kibaya, yule aliyepanga yeye ndio ubaya utamrudia. Sikiliza mwana wa Mungu unanisikia. Inawezekana umekutana na changamoto kama hii kwenye maisha yako, na inawezekana kuna mtu naongea naye, inawezekana kuna mtu unanisikia saa hii na changamoto hii imekukuta, changamoto hii umeipitia. Na hata sasa tunapoongea haya, inawezekana ulikuwa na biashara kubwa, lakini biashara yako imekufa. Ulikuwa na mipango mizuri, lakini mipango yako imekufa. Na kila unapojaribu kutaka kuinuka, huwezi tena kuinuka, unashangaa unarudi chini. Nataka nikwambie mwaka huu 2024 kila kilichokufa kitakuwa hai, maana Kristo Yesu alitangaza kwa habari ya kufufuka. Nataka nikuhakikishie, kama kaburi lilishindwa kumshika Yesu, hata wale walioshika biashara yako wamesema imekufa, safari inakwenda kuinuka tena, kwa sababu Yesu Kristo yuko hai. Na naongea kwa ujasiri hivi kwa sababu yule anayemwamini Kristo Yesu, yeye ameshinda kifo na mauti, na kila mpango aliompangia mbaya kwenye maisha yake ulishindwa na haukufanikiwa. Ndio maana naongea kwa ujasiri na kuhakikishia mwana wa Mungu, Yesu Kristo ni neno, na unapolisikia neno hili, kila kilichokufa kwenye maisha yako kinakwenda kuwa hai. Wengine afya zenu mmetangaziwa kabisa kuwa ugonjwa huu hautapona, utakufa. Ninayo habari njema, hautakufa, lazima utaishi ili ushuhudie matendo makuu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo wewe ambaye biashara yako imekufa, mipango yako imekufa, na sasa hivi huna unachokifanya, umekuwa ni mtu kama hueleweki, lakini haukuwa hivyo hapo mwanzo. Ulikuwa ni mtu umeweka mipango yako vizuri na biashara zako zinaenda vizuri, inawezekana kazi yako inaenda vizuri, lakini mipango mibaya na malengo mabaya yule adui imeua biashara yako, imeua malengo yako, na mipango yako imevurugika, na mipango yako imeharibika. Wale waliopanga kuharibu mwaka huu wataharibiwa wao, na waliopanga kuua watakufa wao. Ni mipango juu ya mipango. Niseme neno moja kwako wewe ambaye mipango yako yote uliyoipanga inawezekana 2023 haijafanikiwa, na uko kwenye hali ya kujiuliza tena, hii 2024 nitafanyaje? Kwa sababu huoni mwelekeo, kile unachokifanya unaona hakiendi, na kuna vitu vimekufa kabisa, haujui ufanyeje. Ninayo habari njema, Yesu Kristo amenituma kwako siku ya leo kuleta mabadiliko na kugeuza kila kilichokufa kikahuishwe na kikawe hai kuanzia sasa. Chochote kilichokuwa katika hali ya kufa, kama Kristo Yesu alivyoshinda kifo na mauti, na wewe unaenda kushinda kuanzia sasa. Kwa hiyo mpango wote uliokuwa umeupanga na adui alikuwa ameuua, leo unakwenda kuwa hai. Usiogope. Unaposikia neno hili saa hii, mpango wako ule uliokuwa umekufa sasa unakwenda kufufuliwa kwa upya, na maisha yako yanakwenda. Na mimi nakutangazia mwaka huu 2024 mipango yako yote itakwenda kufanikiwa, kwa sababu Mungu anakwenda kuweka mipango mizuri kwenye maisha yako, na yule aliyepanga kuharibu ataharibiwa yeye, na aliyepanga kuua atakufa yeye. Ndio maana nimeita somo hili mipango juu ya mipango. Kwa hiyo hautakiwi kuogopa.
Watu kukata tamaa, na wengine kwa sababu ya yale yaliyotokea kwenye maisha yako, hali ya mauti imekuandama. Hivi ninavyoongea kuna hali ya mauti. Umekuwa ni mtu ambaye umekata tamaa, umekuwa ni mtu ambaye umevunjika moyo, umekuwa ni mtu ambaye hujui cha kufanya. Wakati mwingine unawaza hata ujiue. Nataka nikwambie hakuna sababu ya wewe kujiua, kwa sababu Yesu Kristo yupo, ameshinda kifo na mauti, yeye anakusaidia. Kwa kuwa Yesu Kristo alishinda, na wewe lazima ushinde. Kwa hiyo ndio maana nasema mipango juu ya mipango. Sauli alipanga kwenda kuua, Yesu Kristo alipanga kukutana na Sauli. Haman alipanga kumuua Mordekai, lakini Mordekai kwa maombi pamoja na Esther mambo yalibadilika. Haman alikufa na Mordekai alikuwa hai. Ninayo habari njema kwako mwana wa Mungu unayenisikia. Chochote kilichokufa kwenye maisha yako lazima kitakuwa hai, kwa sababu Mungu anakwenda kushughulika na hao waliopanga kuua, watakufa wao, na waliopanga kuharibu wataharibiwa wao.
The Spirit Show.